Ukiamini chochote inaweza tendeka katika ndani ya maisha yako. Bwana asifiwe. Kuna watu wengine wanaamini ati mtumishi wa Mungu asiponiekelea mikono siwezi nikachukua miujiza, na hiyo ni kukosa kujua. Kwa maana kama ni muujiza ni kuwekelea mikono, nikose kukuwekelea mikono, wewe unachukua miujiza mahali popote uko, kwa maana uko na imani. Bwana asifiwe. Kwa nini watu wengine ninasikia wakisema, nilisikia mtumishi fulani akinena kwa runinga, hapo ndio niliokokea, hapo ndio nilichukua miujiza yangu. Kwa sababu gani? Ni ile imani ilikuwa ndani yake, akainua, naye yule mtumishi wa Mungu ananena na njia ya imani, naye yule anasikia achukue na njia ya imani, atachukua uponyaji wake, atachukua ile kitaji anahitaji, kwa maana anajua ya kwamba huyu mtumishi wa Mungu anatumiwa na Mungu, na Mungu ndiye mwenye miujiza. Bwana asifiwe. Na ndiposa ninashindwa naambia watu nikaambia kwamba Mungu anaweza fanya miujiza hata kama unaokoka ama kama hujaokoka, anaweza fanya miujiza. Lakini ujue Mungu akikufanyia miujiza kama haujaokoka, ujue ya kwamba Mungu anakufanyia miujiza kwa sababu ajitukuze na njia nyingine. Lakini wewe unafanyia muujiza na hujaokoka, unastahili ujuane na mwenye miujiza. Na ndio unaona ya kwamba watu wengine wanaokoka wameshindwa na wokovu tukiachana. Kasikia ya kwamba na mtu mwingine anasema mwe mkiniombea sana sana. Unaombea kwa sababu hauna na imani. Mungu alitenda haya akiwa na kusudi, lakini wewe mwenyewe haukuwa unajuana na mwenye miujiza. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni mzuri wakati wowote tunajuana na Mungu. Wakati wote tunahitaji miujiza, tujue miujiza iko ndani yetu na Mungu mwenyewe ndiye anatenda, si binadamu. Bwana asifiwe. Hakuna binadamu yoyote anabeba miujiza, na yoyote anasema mimi ninaweza fanya, ninaweza fanya. Ndio unaweza fanya, lakini ujue kama vile Biblia inasema hapa, ni kusema ya kwamba Yesu mwenyewe akasema, na hii miujiza itapelekana na wale waaminio. Bwana asifiwe. Si kusema mimi niamini peke yangu, wewe ukose kuamini na upate miujiza. Bwana asifiwe. Naona watu wengine katika runinga, kwa sababu yeye kuamini kwake ni kule, na mtu mwingine mtumishi wa Mungu anaweza sema mimi nitakuombea saa hii saa hii, chukua simu yangu saa hii saa hii, tuma kitu. Na huyu mtu pengine anaweza chukua miujiza kwa sababu anaamini. Kuamini ndio kuna kutalingana na imani yako. Bwana asifiwe. Hata kama anaenda kuzimu kuleta hiyo nguvu, bora wewe uamini utapata. Najua watu wengine wanasema, mnasema fulani, fulani ni wa shetani, hakuna mtu wa yule ndiye mimi nilipata nguvu zangu kwa fulani kwa sababu alimwamini. Bwana asifiwe. Haijalishi mimi naenda wapi, lakini mkiniamini, Bwana asifiwe, mnaweza tendewa makubwa. Lakini mimi kama ninatenda hiyo miujiza bila kujuana na Mungu, iboko nĩ nyingĩ mũno iria ngahũrwo. Mwathani agocwo. No nginya ngorio ũndũ wothe ndanoiga, ndaugire nĩkĩ, nilisema kwa sababu gani, nilisema nilitenda kwa sababu gani. Bwana asifiwe. Unajua watu wote wako na roho wa Bwana, miujiza inaweza tendeka, kwa sababu hata ukiombea mtu vibaya anaweza pata vibaya. Lakini ni mzuri ukiomba ujiulize, nikienda mbinguni nitaulizwa kwa nini niliomba hayo. Bwana asifiwe. Lakini si kufurahi kama vile wanafunzi walifurahi ati kwa sababu mapepo inatii.
Hata hapo ukisikia hapo tukisoma katika hiyo maandiko inasema ya kwamba na Yesu akawaambia, muwe mkifurahi kwa sababu majina yenu linaandikwa wapi? Mbinguni. Msifurahi kwa sababu ya mambo yale mnaona inatendeka, lakini mfurahi kwa sababu majina yenu iko mbinguni. Kusema ya kwamba ukiwa na hiyo vipawa ya kwa sababu hiyo ni kipawa mtu anapatiwa, sio wote wanafanya hiyo miujiza, lakini ukiwa nayo Mungu akitaka ufanye hiyo muujiza, ujue ya kwamba utukufu wa Mungu uwe Mungu awe Mungu pekee. Bwana asifiwe. Wacha kuchukua utukufu wa Mungu. Wacha Mungu achukue utukufu pekee. Simama na miguu yako sasa. Nitakuombea. Najua ya kwamba watu wengine na watu wakati mwingine tunapatiangwa miujiza, lakini kwa sababu ya kuogopa, kwa sababu ya kukosa kujua, tukakosa kujua kwamba Mungu wetu anasema na hii miujiza inapelekana na waaminifu, lakini kwa sababu ya udhaifu, na tunasikia kwamba Mungu anapitia kwa udhaifu, tunakosa kushukuru kwa kunung'unika, kwa kusema ya kwamba mimi siwezi, kwa kunung'unika, kuona ya kwamba ni kama ujinga. Lakini Mungu wetu ako na njia. Kama ile kipofu alipakwa matope na Yesu, angenung'unika aseme ananiongezea machungu badala ya kuona. Lakini Mungu alijua anaweza kumuondolea mara moja. Lakini kwa nini alimpatia hiyo matope? Ndio ajue ya kwamba Mungu wetu ni Mungu anaweza yote. Chukua mikono yako nikuombee. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa sababu ya neno lako. Asante kwa sababu hakika unasema miujiza iko ndani yetu. Bwana, unajua kwa maana uliona ya kwamba ile kusudi iko ndani yetu, ndio wakati mwingine inafanya tukose kuchukua miujiza. Baba, wacha maroho zetu ijue ya kwamba tunakuhitaji, tunahitaji nguvu zako, tunahitaji wema wako, na kama vile ulisema ya kwamba ati mapepo itakuwa ikitutii, magonjwa itapokea uponyaji, wale wamekufa watafufuka na jina la Yesu Kristo, na njia ya kuamini. Baba, tusaidie hiyo miujiza, tusiye na kusudi ya kwamba tunataka miujiza ndio tuonekane, ndio tujulikane, ndio wewe ujulikane ya kwamba sisi ni watu wako. Baba, tufanye na njia ya kujua ya kwamba ulifanya miujiza utukuse jina la Baba, nasi tufanye miujiza tutukuse jina lako. Asante Yesu, kwa maana ninajua uko pamoja na kila mmoja wetu anasikia hii mahubiri. Jehova, tusaidie, sisi ni binadamu, na unasema mawazo ya binadamu iko mbali sana na mawazo yako. Baba, tusaidie, kwa maana tunakuhitaji. Saidia mzee yako katika hii, saidia mama, saidia yoyote anakuhitaji. Tena Baba, tunajua hii wakati wa magonjwa mabaya, korona. Baba Mungu wa rehemu, tunajua kuna wengine wamelazwa hospitali sasa, kuna wengi Bwana hawana tumaini ya kuishi, lakini Baba wewe uko na miujiza ya uponyaji. Peleka miujiza yako mahali pale Bwana, wakue uponyaji, wajue kuna Mungu unaishi. Asante kwa sababu sisi tuko na wale wengine Bwana tunawasikia wako na njia ya amani. Asante Yesu. Naomba haya tukijua utasikia, katika jina la Yesu Kristo ndio tunaomba na tunaamini. Amen, amen, amen. Yesu makofi mazuri. Mungu awabariki sana sana sana. Sunday tutakuwa tukiombea watu kama kawaida, ibada yetu ikiendelea, kwa sababu hii ni wakati wa Mungu tu kutupatia amani, kwa kupatia wakati wa kuhubiri, lakini si wakati.